Ziggy Mnyama ndani ya Meja Isamuhyo. Mambo vipi?
Safi niambie.
Mambo yanakwenda?
Shwari kabisa.
Kwamba ilipo na nyie mpo.
Ilipo Simba si tupo. Uje kuangalia timu yetu leo.
Kombe la FA mechi ya pili. Pengine neno lako ni lipi kuelekea kwa mchezo wa leo?
Neno langu mimi kwa kocha. Kocha leo hii mechi asichukulia kitoto. Hii mechi ni kubwa, haichukulii kama mechi zingine. Kikosi alichopangia kule, aliwapangia Yanga kule Zanzibar, ndio akipange leo. Apange leo full mkoko. Maana Simba ikifungwa leo, huwezi kusema kafungwa amefungwa kana cha Sambi. Imefungwa Simba kama Simba. Kwa hiyo Simba leo kocha apange kikosi full mkoko ili tupate ushindi. Sio mashabiki tusidi kurudi nyumbani tunalia. Maana ukipigwa leo ndio umetoka.
Mmeanza kuogopa zile ahadi za upande wa pili nini?
Hamna, tuogope ahadi yetu, tunaomba tu sasa hivi Simba tunataka, sababu klabu bingwa tushafeli. Tushamaliza mwendo. Kwa hiyo matarajio yetu Simba kuchukua CRDB na kuchukua kombe la NBC. Makombe yetu mawili natarajia tuchukue. Kwa hiyo mwanzo unaanza leo. Kocha asipange kikosi ambao cha yani kipa yule yule ya Zanzibar, forward wale wale, beki wale wale. Yani leo nataka ushindi. Naamini leo tutapiga hata goli 7.
Kwani akianza Abeli naye si huko?
Abeli.
Naona atieti leo, nimeona leo mapicha picha mengi kama anaanza Abeli.
Hamna, sianza Abeli bwana, anza yule kipa wetu nani bwana Kasari.
Mnaamini magolikipa wenu lakini.
Tunaamini wote, lakini kwa mechi ya leo tunaomba kwanza, bado tuna pressure ya juzi. Wamtudhulumu goli, bado tuna pressure. Kwa hiyo hata kipa wetu namba 1.
Akarudisha kule kwa malalamiko.
Maana mtudhulumu goli, mtudhulumu goli letu, goli safi kabisa mtudhulumu. Hapo anatuambia eti sio kapigwa miezi 6, yule mwamuzi kapigwa miezi 6. Goli ya mtudhulumu, hatujui goli letu liko wapi. Basi kama pigwa miezi 6 na goli atupe goli letu, bado ushindi point 3 pewe. Goli ya mtudhulumu.
Kanuni mpira sulishaisha, kanuni inakataa kwamba sio kwamba wewe utapewa goli, hapana.
Sasa sisi mashabiki tunaumia, sisi tunapata nini? Hatuna tunachopata mashabiki. Wao wanasema mwamuzi amemwadhibu. Sisi mashabiki tunapata nini?
Wewe mlitaka goli.
Tunataka furaha yetu irudi, tupate tupewe goli letu.
Sasa mkipewa goli sina alama tatu sasa.
Tunataka goli matatu zirudi, zije kwetu. Kama inawezekana afanye hivyo, tupe alama zetu 3. Maana mwamuzi ameshamwadhibu. Na maana kama mwamuzi goli halali, basi tupewe goli letu. Sio nataka alama zetu 3.
Mechi ya leo pengine kwenu kama fainali?
Leo kwetu kama finali. Mimi naomba tu kocha apange kosi, yani full mkoko kama finali kwetu leo. Sababu sisi Simba sasa hivi kila mechi kwetu finali, kila mechi nakuta mbele yetu ni finali kwetu. Sababu sasa tuna hasira, nataka tuchukue miaka mingapi tujachukua kombe. Kwa hiyo tuna hasira, nataka kombe CRDB tuchukue na NBC tuchukue, ndio malengo yetu wana Simba.
Nimesikia hawa B19 wanataka kuvunja rekodi ya wale Green Warriors waliowatoa 2017 katika michuano hii.
Hii timu ni timu nzuri, timu kubwa, anajiita mbuzi wa mjini, si mbuzi wa mjini wa kitoto, ni kweli mbuzi kweli kweli. Maana mbuzi anatembea hatari.
Mbuzi wa mjini hapotei.
Hapotei. Kwa hiyo sasa tunaambia kocha aweke full mkoko, hao ni mbuzi mbuzi kweli kweli. Full mkoko ndio tupate ushindi, wana Simba turudi nyumbani kwa furaha. Turudi kutembea kifua mbele kwa furaha, na mechi ya Singida tupate ushindi hivyo hivyo.
Na huko sasa akiweka full mkoko leo mnakwenda Singida kule naye anakusubiri kwa hamu, amepoteza michezo miwili pale nyumbani mfululizo, mnaenda nyie tena akiwa na hasira na nyie. Hamuoni kama mtatumia nguvu kubwa leo?
Hamna, aweke full mkoko kote kote, full mkoko. Wachezaji wako vizuri sasa hivi. Wanafanya mazoezi ya kutosha, pumzi wanao. Kwa hiyo wakicheza leo nadhani hata Singida watacheza hivyo hivyo. Naamini sasa hivi wachezaji wako vizuri, pumzi wanao kutosha yani. Kwa hiyo ina shida leo kuweka full mkoko, na mimi na Singida watafanya vizuri hivyo hivyo.
Simba mnajiamini.
Sasa hivi tunajiamini, tuko vizuri sana.
Nini kinafanya mjiamini zaidi pengine?
Sasa hivi timu irudi katika hali yake. Si umeona mwenyewe Zanzibar kule. Coach tuwapekea jamaa zetu wapekea moto wenyewe mkubali. Sasa hivi Simba tuko vizuri sana. Dirisha dogo limefanya vizuri. Kwa hiyo naamini sasa hivi baya bora pale tundu huu hapa sasa.
Kwa hiyo mateso sasa?
Mtoto basi sasa hivi basi tena. Sasa ndugu zetu hawezi kutufunga tena. Leo tunapa salamu tu. Mechi ijayo ya nani mahojiano tunapeleka Gombani Pemba. Pemba tunapeleka.
Narudi huko huko mnaenda
Pemba avuke maji mara mbili, avuke maji mpaka nani pale nani Zanzibar pale hapana tena avuke tena maji tena Pemba. Tunapeleka Pemba. Wape salamu. Tarehe 3 mwezi wa 5 marudiano Pemba.
Gombani.
Gombani Pemba. Tunawaambia hivyo. Kama hataki Pemba basi hapa Isamuhyo waje hapa.
Kupa, kwambia nipe nikupe.
Nipe nikupe. Kama hataki Pemba basi Isamuhyo. Hatutaki kwa Mkapa. Hapa hapa kwa Isamuhyo tunacheza mechi ya marudiano.
Utatosha kweli wani?
Hivyo hivyo tutabanana hivyo hivyo yani. Hapa hapa tutabanana. Kwa Mkapa tutaki. Pemba au Isamuhyo. Waambie bodi ya ligi TFF Pemba Isamuhyo.
Sasa tutasikia mashabiki mnalalamika mjatosha kuingia.
Hivyo utakata nje tutaangalia, tutafunga screen hapa tutaangalia nje hapa. Lakini hapa hapa kwa Isamuhyo au Gombani Pemba. Uwanja mmoja hii miwili. Isamuhyo au Pemba.
Hapana tatizo.
Taifa hatutaki. Hatutaki uwanja Taifa. Pemba au Isamuhyo.
Waambie kabisa. Eh. Haya haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.